Pia inawasaidia kwa sababu ya mobility.
One person was shot dead, while six others, including an 11-year-old, sustained gunshot injuries when armed bandits attacked LMD village in Burat Ward, Isiolo County, yesterday. 10 camels were also killed while the bandits fled with 17 others during the attack that has elicited fury among members of the Somali community, who are now accusing the government of neglecting them as they continue bearing the brunt of criminal activities perpetrated by bandits believed to be from the neighboring areas of Kipsigis, Oldonyiro, and Samburu counties. Now, according to Mzee Osman Bidu, who is the vice chairperson of Isiolo Somali Council of Elders and who sustained a gunshot wound during the attack, the heavily armed raiders struck LMD village at around 10 a.m. and shot indiscriminately, killing one person and injuring two others before making away with a herd of camels.
Jeruhi mtoto mdogo. Hapo ndo sasa sisi tulitoka kutoka nyumbani kwenda kurescue watu. Tulipokuwa tunaelekea kule, wakaweka ambush kwa barabara, ndo wakatupata hapo kwa barabara, wakaamua kutufyatulia marisasi. Sasa mimi nikapigwa hapo mguu.
Gari ilikuwa karibu watu kama 15, hata ingawa sijahesabu vizuri, lakini kiwango kama hiyo ndio iko ndani ya gari. Walimaliza gari tairi yote na engine nayo mimi nafikiri wamepata shida, kwa sababu gari yalizimika dakika hiyo. Basi hapo ndio walitumwagia risasi, ndio si tukapata jeraha.
China yetu hafanyi kazi vile inatakikana na he has overstayed kwa hii county, kwa sababu kama anafanya kazi leo hii tungekuwa tunaona action yenye inatoka katika administrative, lakini hakuna. County commandant mwenye ako hapa kila wakati ni ile PR stunt, unapata kwamba kitu wanaelezwa wanajivuta. Nashukuru at least wale wenye pale JC wenye wako pale walikuwa pale katika pale na waliweza kusaidia, ndo mali mingi haikuweza kuenda.
All right, news desk.